Tunasonga mbele na taarifa ya habari kutoka hapa Star TV, na hivi sasa ni wasaa wa jicho letu mkoani. Imebainishwa kuwa Tanzania ina wachimbaji wadogo takribani milioni 1, ambapo idadi kubwa ya wachimbaji hao wanafanya shughuli za uchimbaji bila kutumia vipimo vya kisayansi, hali inayochangia kundi kubwa la wachimbaji hao kubaki maskini kwa kupata hasara kinyume na malengo yao. Sudi Shabani ametuandalia taarifa hiyo.
Miaka 17 ya kutafuta maisha bora kupitia uchimbaji wa madini bila mafanikio kwa Jumanne Abdalla. Amejaribu maisha katika machimbo mbalimbali na sasa yuko hapa Chipite Masasi mkoani Mtwara kujaribu bahati yake kwa mara nyingine. Imani yake kuwa huenda kesho ikawa siku ya mafanikio.
Yaani taarifa za huku nimezipata kwamba kuna machimbo yako mengi, dhahabu inatoka ya kutosha. Kwa nimetarajia kwamba nikifika huku niweze kupata, Mungu anijalie ili nitakapofika kule nyumbani basi pengine huenda maisha yangu yakabadilika.
Hii ni sehemu yake ya 17 katika utafutaji wa maisha kupitia uchimbaji wa madini. Kama yalivyo maisha ya Abdallah, kuna wachimbaji wadogo wa madini milioni 1 kwa makadirio. Wanaamini huenda kesho yao ikang'ara. Wapo walioingoja hiyo kesho na sasa wameanza kukata tamaa. Kurejea majumbani bila pesa ni sana kukubali kuwa masikini.
Vipimo hatuna, huwa tunabashiri, lakini sasa serikali inazidi tu, tunasisitiza tu kwamba ituongezee tu na ndio utafiti zaidi ili tugundue sehemu ambayo inayoweza kutunufaisha kivipimo.
Tatizo ni kuchimba bila kuwa na uhakika kama eneo wanalochimba lina madini. Je, walitakiwa wafanye nini sasa? Hapa ndipo Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania GST inapowatuma wakombozi kuhamasisha uchukuaji sahihi na upimaji wa sampuli mbalimbali kwa wachimbaji kabla hawajachimba zaidi na kutengeneza hasara kuliko faida.
Ile mikanda midogo pia msiipuuze. Ukiupata ifuatilie, kwa sababu kwenye ile mikanda mikubwa dhahabu kwa wingi huwa ina uwezo wa kujichuja.
Hili ni darasa linalofanyika kwa nadharia na vitendo kwa kanda tatu tofauti. Zoltos Mpangile ni mjiolojia kutoka GST na mkufunzi wa mafunzo ya namna bora uchukuaji wa sampuli za uchunguzi wa maabara katika mikoa ya Mtwara, Ruvuma na Mbeya. Anaposhuka katika duara hili anagundua kuwa wakati mwingine wachimbaji wanashindwa kutambua miamba iliyobeba dhahabu kwa sababu tu hawakufanya vipimo kabla ya kuchimba.
Kwa sababu hata sasa hivi huu mwamba una dhahabu. Sasa tunachowafundisha sasa hivi ni kuangalia kwamba waende wakiwa wanaendelea kuchimba, wawe wanachukua sampuli katika kila baada ya uchimbaji wa mita kadhaa, ili zile sampuli sasa wazipeleke maabara, wakafanya analysis ya hizi sampuli, watajua wingi au kiasi cha dhahabu kilichopo katika hizo sampuli, na tumewafundisha jinsi ya kuweza kuchukua hizo sampuli. Kwa hiyo ni tegemeo letu sasa kama taasisi kwamba katika uchimbaji wao utakuwa ni uchimbaji wenye manufaa.
Mafunzo ya namna bora ya uchukuaji wa sampuli za uchunguzi na uchenjuaji wa madini kwa wachimbaji wadogo ya angali yanaendelea, na hapa zaidi ya wachimbaji 100 kutoka sehemu mbalimbali za mkoa wa Ruvuma wanashiriki mafunzo haya kwa nadharia na baadaye kwa vitendo. Katibu Mkuu wa Wizara ya Madini anaitumia barabara nafasi hii kuwaelezea nia ya serikali kupitia mafunzo haya.
Utaratibu unaanza wa kusogeza huduma karibu, angalau kila mkoa kuwe na kituo ambacho wachimbaji wanaweza kupeleka sampuli zao. Sasa wakati hizi inafanyika, isingekuwa na maana yoyote kama usingewafundisha kuchukua sampuli, na ndiyo lengo.
Kwa wachimbaji mafunzo haya ni mkombozi. Wanaamini sasa ni wakati wa kupima sampuli zao kabla ya kupoteza nguvu, muda na pesa.
Kwa sababu mtu ambaye alikuwa anategemea nguvu za giza achimbe ndio apate, kwamba yatamuondolea kabisa ile imani ya kutegemea waganga ili kuchimba madini, kwamba sasa sayansi inatumika katika uchimbaji wa madini.
Tulikuwa tunatafuta pesa kinguvu, tukizipata pesa tunaenda kwa waganga wa kienyeji, wakituambia kama dawa zao ndizo zinaandaa madini, upatikanaji wa madini kwa wingi. Lakini kupitia semina hii hamna kitu kama hicho, kinabidi utaalamu sana.
Sudi Shaabani, Star TV, Ruvuma.
Na mtazamaji, tupumzike tena na kisha habari za biashara na uchumi zitafuata.